Yes, mtazamaji wa Bongo Brush, nikukaribishe hapa panaitwa Bongo Brush. Ukumbuke kusubscribe na kuturn on notification kwa sababu hiyo itakufanya uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tutakapokuwa tunazipandisha hewani. Mtazamaji, hapa unapata maudhui ya aina tofauti tofauti, scandals, story, sports, kila kitu unakipata hewani. Mtazamaji, hapa ni habari za hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia zinasikika asubuhi na jioni. Mtazamaji, kumekuwa na stori nyingi mjini, hasa hasa huu mwisho wa mwaka kumekuwa na mambo mengi yanayotrend, yanayotokea, na sisi tumekuwa tunayakusanya tunayaweka hewani ili wewe uwe wa kwanza kuyapata na kuyasikia na kuyasikiliza na kuyaona moja kwa moja kutoka hapa Bongo Brush. Mtazamaji, mwisho wa mwaka umekuwa na mambo mengi, umekuwa na vituko vingi, lakini pia na matukio mengi sana ya kufurahisha na ya kuumiza, ya kusikitisha pia nayo yamekuwa yakitokea, lakini sisi yote tumekuwa tunayakusana na tunayaleta hapa hapa kwako ili uwe wa kwanza kuyapata. Mtazamaji, kumekuwa na bifu na ugomvi ambao umekuwepo mjini dhidi ya hawa watu maarufu, na sisi tumekuwa tukiwafuata kila siku kuwauliza juu ya hili jambo linaloendelea. Sasa leo tumekusanya taarifa zao na tumekuwekea hapa, basi twende sambamba ili upate kujua kinachoendelea na kilichokuwa nyuma ya pazia dhidi ya hawa mastaa wawili. Juma Lokole na Bidada Zuchu wameingia katika mvutano na katika hali ya mshike mshike hapa mjini kutokana na mambo yaliyozungumzwa na mambo yaliyopita nyuma, basi yamekuwa yakivuta hisia za mashabiki wa hawa watu wawili. Mtazamaji, tukimzungumza Juma Lokole kwa sasa ni mwanahabari, anafanya kazi mojawapo ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, lakini pia amejikita katika dunia ya kuwazungumza watu, scandals za watu tofauti tofauti, lakini pia amekuwa akitoa siri za baadhi ya mastaa na maisha yao ya uongo na ukweli, anaweka wazi. Basi hilo jambo limemgombanisha na watu wengi na kufanya aishi maisha ya kujihofia. Sasa leo ameangukia kwa Bidada Zuchu, ambaye Bidada Zuchu ameonyesha kuwa hayuko tayari kusemwa na mtu yeyote, hasa hasa akiwa anasemwa katika vitu ambavyo si sahihi. Lakini pia ikumbukwe Juma Lokole pia yupo karibu sana na msanii Diamond Platnumz, ambaye pia huyo msanii Diamond Platnumz ni bosi wake. Na kama unavyojua mpenzi mtazamaji, Bi Zuhura kwa maana Bidada Zuchu naye ni mwanamuziki ambaye anafanya kazi katika record label ya WCB chini ya Diamond Platnumz, ambaye pia ni mpenzi wake. Inasemekana ni mpenzi wake, lakini pia Bidada Zuchu ameweka wazi kuwa na ukaribu wa mahusiano na bosi wake, na ni swala ambalo limekuwa halina kificho kwa sababu wamekuwa wakishare videos tofauti tofauti wakiwa katika moment za mapenzi. Kwa momenti zile moja kwa moja lazima ukubaliane na maneno ya Zuchu kwamba anatoka kimahusiano na msanii Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake, japo mwanzo ilifanyika kama kificho, lakini kwa sasa hivi haina uficho tena, imeshakuwa wazi. Mtangazaji Juma Lokole akiwa katika kipindi chake akizungumza juu ya mambo yaliyotokea mjini kwamba yeye anafanya kazi miongoni mwa jambo ambalo analifanya ni za ndani. Anazungumza siri ama story aliyoipata ya msanii, ima ya aibu ama ya kufichua maovu, anaita za ndani. Miongoni mwa kitu alichokizungumza ni kwamba kuna watu wanang'ang'ania mapenzi. Sometimes nakuta mwanaume hamtaki, lakini yeye anakuwa anamng'ang'ania na kusindikiza. Na hiyo story Juma Lokole alisindikiza na kibao cha taarabu ambacho kilikuwa na ujumbe wa kuchamba fulani hivi, jambo ambalo Bidada Zuchu alilibeba kama anasemwa yeye, kwa maana yale maneno ya king'ang'anizi Zuchu aliyatafsiri kama anayesemwa ni yeye, kwamba labda Juma Lokole amemsema kwamba anamng'ang'ania ama anamganda Diamond Platnumz.
Ili swala likaibua maswali mengi kiasi cha kwanza kufuatilia kwamba pengine kuna jambo nyuma ya pazia. Ukweli ni kwamba nyuma ya pazia kulikuwa na jambo ambalo haliko sawa ndani ya familia ya Diamond Platnumz, lakini pia mahusiano ya Zuchu na Simba Diamond Platnumz kulikuwa na namna fulani ambayo hayako sawa. Sasa mambo yale Zuchu, bidada Zuchu alitafsiri kwamba Juma Lokole ameyatoa yale maneno kwenye familia na kuyaleta redioni, kwamba bidada Zuchu hana ukaribu na wakwe zake. Tukizungumza wakwe zake tunazungumza wazazi wa Diamond Platnumz, kwamba Mama Dangote na Esma Platnumz. Lakini pia Juma Lokole yuko upande wa wakwe zake na Zuchu, kwa maana yuko upande wa Mama Dangote ambaye ndo mama mzazi wa Diamond Platnumz, na ni rafiki sana na ni rafiki wa karibu haswa na dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Wamekuwa wakionyesha wazi wazi kutomuhitaji na kutokuwa karibu na bidada Zuchu ambaye ni mkwe wao, kwa maana ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kufikia hatua ya kumuita king'ang'anizi, kwa maana mtoto wao ama ndugu yao hamtaki, lakini yeye amekuwa akimng'ang'ania. Watu wengi wamejiuliza imekuwaje Zuchu ana react juu ya maneno haya. Je, kuna nini nyuma ya pazia? Kilichokuwa nyuma ya pazia, mpenzi mtazamaji, ndio hicho ukaribu wa wakwe zake ama ukaribu wa ndugu wa Diamond Platnumz na bidada Zuchu hauko sawa sasa hivi. Ikumbukwe bidada Zuchu ni mtoto wa msanii mkubwa hapa nchini Tanzania na ni nguli hasa wa muziki wa taarabu, kwa maana Mama Khadija Kopa ni ndo mama mzazi wa Bi Zuchu. Naye Khadija Kopa amezungumza, alitoka hewani akazungumza, sitaki kuhusishwa wala sitaki kushirikishwa juu ya mambo yenu. Waambie kina Juma wasinizungumzie kwa lolote, kwa sababu mimi umri wangu tayari umekwenda, sitaki kuzungumza mambo yenu nyie, charulaneni kama vijana. Yale maneno yalimuumiza sana Zuchu na kutoka hewani na kuzungumza kukerwa na kutopenda juu ya jambo alilozungumza Juma Lokole. Lakini hata tukizungumza vipi tusiwahusishe wazazi wetu, jambo ambalo lilifanya wanahabari kumhoji hasa Zuchu kwamba kuna nini kinachoendelea baina yenu, lakini Zuchu ameweka wazi kwamba yeye anaendelea vizuri na yupo karibu na Diamond Platnumz, wapo kwenye mahusiano, penzi moto moto, penzi shata shata, mambo yao ni mazuri, hakuna shida yoyote. Asisikilizwe Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ni mamluki ama ni miongoni mwa watu wanaotumwa na familia ya Diamond Platnumz kuchafua mahusiano ya Zuchu na mtu mzima Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya bidada Zuchu yakimwelekea Juma Lokole. Tunatarajia pengine Juma Lokole atajibu mashambulizi ama atajibu mapigo kwa bidada Zuchu.